Hapo hapo. Zunguka mara tatu. Zunguka mara tatu. Aya, niangalie. Straight kwa macho. Weka title deed mbele ama ni nini umebeba hiyo?
Hii ni title deed nimebeba.
Yeah?
Hii ni title ya George nimebeba.
Shika. Enda mpaka pale urudi. Harakisha. Nimesema hapo. Enda mpaka pale. Hizo vitu zenye ambazo mlikuwa mnaweka kwa hii nyumba zote mnaenda nazo. Zote zichukue uende nazo mpaka kwa ile kona. Chukua zote ambazo mlikuja nazo kwa hii nyumba zote. Wapi huyo mama mlikuwa mna mchezo mlikuwa mnakula naye? Kuja hapa.
Ako kitchen.
Let me tell you why you are my treasure.
Mimi nina amani.
And it's you that I prayed for. Unakaa exactly like what I saw in my dream. La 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 la. Kila la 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 la. Butter, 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 butterfly. Yeah, yeah, yeah.
The way you make me feel, make me feel, make me feel.
Hii yetu sasa ndo inabamba mama.
Yetu sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel. What a love, what a love, what a love.
Jane, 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 Jane.
Today.
Si ungenioa mimi. Ungenioa mimi. Why are you marrying her?
What?
She's not the type of woman to be married.
Babe, what's all about this?
Jane, Jane, si umwambie ukweli. Mwambie ukweli. Mwambie ukweli. Uko na wanaume
Babe, what's all about
Ni nini? What's
wangapi?
this?
Uko na wanaume wangapi uko nje?
not happening?
Oh, dear Lord.
Eh? Why are you marrying her? She's not the type of a woman to be married.
Ni nini?
Oh, no, Lord.
No, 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 no.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu baadhi watu ambao wanajua kazi nafanya ni amazing zaidi manze. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, ukiangalia niko hapa na daktari na tunasubiri subiri, na daktari alisema kuna kitu ambacho nakiangalia angalia. Na nashukuru sana kwa kazi nzuri ya daktari, na nashukuru sana daktari kwa kazi yako nzuri. So mimi ulisema tusubiri huyu jamaa alete documents za hizi nyumba tuweze kujua vile mambo inakuwa.
Kwanza kabisa naweza kuambia kwamba mimi kile kitu ambacho mimi nachukia kwenye hii maisha ni kwamba kuweza kuona kwamba mtu unakaa kwenye mali kama hii na sio yako. Hiyo sio jasho lako. Watu wakule jasho lao. Ona vile mambo yalivyo mzuri hapa. Mtu anaamua tu kukuharibia maisha. Angalia mambo yalivyo mazuri huku.
Ukweli, the house is looking cool daktari, na mi nashangaa mbona mtu anatumia.
Badala ingekuwa ni yeye anakula bidii yake, au mtu mwingine ndiye anakula bidii yake.
Unaona vile the big boss amekaa vizuri sasa kwa mali yake hapo.
Unasikia namna gani ukiwa umekaa kwenye mali yako hivi?
Vizuri. Daktari, najihisi vizuri. And it's like a dream. And it's a dream coming true.
Hebu amka kidogo, hebu njoo. Hebu njoo. Zunguka hapa mara tatu. Geuka tu hivi. Simama hapa, simama tu hapo hivyo. Nataka ushike hii kitu kwa mkono. Shika hii kitu kwa mkono hivi. Shike tu hivyo. Ile hivyo. Nataka ushike na hii. Sasa kwenye hii kikombe, hii kikombe haina kitu, haina kitu ndani.
Yes.
Kwa hivyo nataka utamke maneno haya nyuma yangu.
Yes.
Mimi Bwana George
Mimi Bwana George nasema
nasema kwa uwezo ambao Mungu alikupa Daktari Namwanga,
kwa uwezo ambao Mungu alikupa Dr. Namwanga,
naomba kikombe cha mateso ambayo niliyoyapitia
Naomba kikombe cha mateso ambayo niliyoyapitia
kirudie wale watu ambao wameharibu maisha yangu,
kirudie wale watu ambao waliharibu maisha yangu.
Na kwa jina la Yesu na wasukumia yale yote ambao walikuwa wananisukumia,
Kwa jina la Yesu na wasukumia yale yote yale yote waliokuwa wanasukumia, mabaya ambayo walikuwa wananiwazia, kitu ambacho walikuwa wananisukumia,
mabaya ambao walikuwa wananiwazia, kifo ambacho walikuwa wananisukumia, kifo ambacho walikuwa wananisukumia,
kifo ambacho kilikuwa kimesukumwa kirudi kwao,
kirudi kwao, kiwasambaratishe wote,
kiwaharibu na kuwasambaratisha wote.
Na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Ni katika jina la Yesu Nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Nipe hii. Nisubiri tu hapo. Njoo na mimi. Njoo na mimi. Unaona? Unaona vile ambavyo watu ambao ni wabaya, watu ambao ni wanafiki wanatumia mali yako. Hii mali ambayo ingekuwa inasaidia familia yako, ingekuwa imeinua familia yako, haingekuwa kile kiwango ambacho ulikiona kikiwa. Uko na uwezo wa kusaidia na hata ulikuwa na uwezo wa kuwasaidia wao hata bila kukuitisha, na umekuwa ukiwasaidia, lakini wanaamua kufanya mambo kama haya. Wewe piga ako wapi?
Ameshafika.
Afike haraka, afike haraka arudishe vitu ambavyo sio zake.
Anakuja.
Yaani mtu anawasaidia, amejitolea kuwasaidia, lakini bado mnaamua kwenda njia ambazo mnaenda.
Haina shida, tuli apologize na tutarudisha kila kitu.
Sasa kwa nini mlikuwa mnafanya vile?
Ni shetani, si kutaka kwetu.
Okay. Sawa. Huyo shetani wenye atawatoka. Njoo Bwana George. Njoo. Wewe simama hapo hapo. Ingia, simama hapo. Ingia, simama hapo. Simama hapo hapo. Zunguka mara tatu. Zunguka mara tatu. Aya, niangalie. Straight kwa macho. Weka title deed mbele. Ama ni nini umebeba hiyo?
Hii ni title deed nimebeba.
Yeah?
Hii ni title ya George. Nimebeba.
Shika. Enda mpaka pale urudi. Harakisha. Nimesema hapo. Enda mpaka pale. Hizo vitu zenyu ambazo mlikuwa mnaweka kwa hii nyumba zote mnaenda nazo. Zote zichukue uende nazo mpaka kwa ile kona. Chukua zote ambazo mlikuja nazo kwa hii nyumba zote. Wapi huyo mama mlikuwa mna mchezo mlikuwa mnakula naye? Kuja hapa.
Ako kitchen.
Nyinyi ndio mnajua kukula mali ambayo sio zenu. Nyinyi ndio ambayo mnajua yani ile hasira ambayo niko na nyinyi. Sababu ya vile vitu ambavyo mliweza kufanyia Bwana George.
Samehe, tusamehe.
Chukua hii kikombe. Shika. Kushika hapa ni kama mtu. Kwani wakati ulikuwa unakushika hiyo pesa ulikuwa unashika na uoga hivi? Si ulikuwa unakula na furaha? Kunywa hiyo maji na furaha vile ulikuwa unakunywa. Na zile vitu zote ambazo mlikuwa mnafanyia Bwana George ziwafuate kupitia hayo maji.
Mimi ile mambo nimepitia sitaki kupitia tena.
We shika.
Nimekuja na hii title.
Wacha kuleta hapa upuzi yako.
Nirudishe tu mali ya George.
Mbona unaanza kuongea nikupa maji? Kunywa hiyo maji.
Ile mambo nimepitia ndio unaona mimi nimegharimika tu kurudisha hii vitu ya George. Si kupenda kwangu.
Nikupenda kwa nani?
Nilifuata mambo ya bibi.
Ndio alikuwa anaamurisha bibi atumane pesa ili
Wewe ndio ulinidanganya tunyakue mali ya huyu. Wewe ndio chanzo cha hii mambo yote, si mimi. Wewe. Wewe ndio chanzo ya kila kitu.
Mimi bibi ndiye aliniletea hiyo. Mimi nilikuwa mtu anajifanyia kazi yake.
Wewe ndio mwanzo wa mambo haya yote. Wewe ndio ulipanga hii mambo yote vile tutaua Mr.
Nilikuwa mtu wa kazi.
George, tukule mali yake mimi na wewe.
Lakini vile bibi alianza maneno sasa nikaona Tukule pesa ya ng'ambo.
Wewe ndio ulitudanganya.
Yaani Bwana George alikuwa na uwezo, ako na uwezo na alikuwa na uwezo wa kuwasaidia nyinyi hata bila kumfanyia vitu, lakini sababu ya tamaa ambayo wewe uko nayo, si alikuwa anakusaidia vizuri?
Huyu alinidanganya. Si mimi, shida ni huyu. Huyu ni alinidanganya na nilifuata maagizo yake.
Aliniambia pesa ya ng'ambo iko. Na sasa pesa ya ng'ambo nikasema tukule pesa ya ng'ombe.
Na sasa wewe mzee mshenzi unaanza kula pesa ng'ambo, hujui inatoka wapi?
Mimi nikaacha kazi. Mama bibi alikuwa amekubali tu akaniambia kuna deal fulani iko.
Unakula tu pesa. Bali
Huyu ni mzee mbaya sana huyu.
Kwa sababu singekubali.
Huyu si mzee mzuri, ni alinidanganya tukule mali ya Mr.
Lakini niliweka hapo maneno nikaona wacha tukule pesa ya ng'ambo.
George. Huyu si mzee mzuri, ni kitu mbaya sana hapo. Ona anajifanya hapa ni mzee mbaya sana.
Nyinyi wote, nyinyi wote, nyinyi wote.
Si mimi shida ni huyu.
Wacha, unajua, wacha kubishana na mimi. Wacha, sababu najua kile kitu ambacho kinaendelea hapa. Ona hata wewe unafurahi familia yake ikipitia mambo ambayo ilikuwa inapitia na nyinyi mnafurahi mali yake hivi. Bwana George, angalia hii mali yote.
Cameraman.
Hata
Na familia yako inapitia maisha magumu kama yale. Ambapo ungekuwa hata unasaidia familia yako, watoto wako na hii pesa, lakini kwa sababu ya zile vitu ambazo walikufanyia.
daktari hata vile tulienda kwa huyu ndio mwenye kulete mchawi mpaka wakiwa wakishirikiana na mama yake. Na ndio
Wewe ndio mwenye kupanga, wewe ndio ulipanga hiyo mambo yote. Wewe ndio mwenye kupanga hiyo mambo yote. Wewe ndio uliniambia tupange hiyo mambo yote.
sisi si mimi sikuwa hapo, lakini George alitumika kwa huyu.
Vile tukamuua hujakuwa mali yake.
Ndio sasa tukaanza kukula mali. Na already walikuwa wameanza kukula mali wakiwa na mama yake.
Umeona hiyo nguvu ya maji vile inafanya? Si wenyewe
Hiyo ni kazi ile maneno nimepitia. Ai ai ai.
Haya, so hiyo yenye amesema si wenyewe wanaongea tu wenyewe.
Na ndio naona sitaki kurudia tena.
So mlienda kumfunga, mlienda kujaribu tena kumfunga Dr. George.
Tulijaribu kumfunga lakini
hawa watu siwaamini, hawa watu hawajatoka kwa hiyo maneno.
mimi George niamini, ukiona nimeweka hivyo
Hawa siwaamini. Hata hiyo title deed mimi siamini.
iko salama kabisa hiyo.
Daktari, ile title iko sawa?
Iko sawa Mr. George.
Tulia kwanza wewe, nyamaza. The only thing you're supposed to do is to relax. Uangalie, kwani wewe ni nani unasema iko sawa?
Nyamaza.
Ha?
Wewe ni kitu mbaya mzee, hata sijaona mzee kama wewe.
Stop it. Nyamaza kabisa. Wewe kama zilikuwa najua mimi singeshirikiana na wewe na mama yako.
Wewe hata wewe ni kitu, hata sitaki mambo yako, ni mzee mbaya sana.
Wewe na mama yako.
Wewe ndio ulinidanganya.
Mimi ndio nimekataa mambo yako.
Wewe ndio ulinidanganya, hata sikutaki kabisa.
Mimi hutaniona tena.
Nyamazeni, nyamazeni.
Mimi hata kukuona,
Hapa enda
Hata sitaki mambo yako.
hata wewe.
wewe mzee, nyamaza. Na wewe nyamaza. Hapa hatujakuja kupigana kelele. Mwenda mpigane kelele huko.
Huyu ni mzee mbaya sana. Sikuwahi jua atakuja kudanganya nikuje tukule mali ya huyu.
Hii title deed iko sawa.
Huyu ni mzee mzuri sana. Wewe ni kitu
Kumbe
Hii title deed iko sawa kabisa, lakini bado hapa kuna kazi.
mbaya kabisa. Sikujua wewe ni kitu mbaya.
Iko sawa lakini bado kuna kazi.
iko kwa jina. Hiyo ingine tu ni kwa land.
Daktari wewe ndio unajua.
Okay.
Hiyo ingine ni kwa land.
Daktari wewe ndio
Najua inatoka kwa land,
Kwa land
unajua.
lakini bado hapa kuna kazi.
ibadilika kwa jina ya nani ya George.
Yaani
Kumbe ndio Adamu alidanganywa.
Bwana George,
Yes, daktari.
Ndio ukanidanganya.
Wewe ni kitu mbaya sana, unajifanya hapa mzee
mali yako ndio hii.
Unajua hata kuishika naogopa.
mzuri. Mimi na sikuwa najua mbona unakaa hivyo.
Mulishikani.
Kama umeita
Usiogope.
Nyamazeni tafadhali. You're making a lot of noise. Tukimaliza kupiga, tukiongea mambo ya maana, nyinyi endeni huko nje mpige kelele, mrushane kwa hiyo nini.
Huyu hata sasa kumuona mko
Na hii imeweza
Kumbe ulipata dawa yako.
sitaki kukuona tena, wewe kwenda, hata sitaki kukuona
kutakaswa katika jina la Yesu. Hii ni yako.
Kama si daktari,
tena.
Nyinyi
wewe.
Mbaya kabisa.
afadhali hata
kujeni.
Ulitenda, ulikuwa unajifanya hapo unanipenda na ulikuwa unataka
ungeiombea kwanza kabla sijaichukua.
Daktari,
Daktari, daktari,
ule mzee wa wenyewe tukule mali mimi na wewe.
nimeamini nguvu yako.
daktari,
Mimi
Najua hatutaki kusikia kelele
Wewe ni
nimeamini nguvu ya huyu.
yenu.
kitu mbaya kabisa, hata sitaki
Huyu ni daktari
daktari, naomba uombee
kukuona karibu na mimi.
huyu.
hii kabla
Ai.
Sitaki kukuona karibu na mimi.
sijaipokea.
Wewe ni kitu
Huyu
Naomba tu iombee.
mbaya kabisa.
Nyamazeni ama muende muongelelee huko nje. Hizo kelele zenu.
Unaona hata hakuna mahali naweza endanisha na yeye mimi.
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nakuja mbele zako nikikabidhi mali ya Bwana George yote na hawa watu
Hata siwezi kuendanisha na wewe mahali. Wewe ni kitu mbaya kabisa, ukiwa kila mtu.
shirikiana na mama
ambao waliweza kuhusika na wasambaratisha katika jina la Yesu, na wateketeza kile kitu chochote kibaya ambacho walikuwa wanamwazia na wasukumia wao, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Ah, wewe kwenda wewe hapo kwa
mapepo yako ishindwe.
Amen.
Hata wewe ushindwe katika jina la Yesu.
Ishindwe hiyo masaitani yako.
Shindwe katika jina la Yesu.
Leo ndio mmejua Yesu.
Mzee kitu mbaya. Huyu mzee ni kitu mbaya sana.
Unadanganya mzee mzuri alikuwa tusaidie.
Alikuwa anajifanya mtu mzuri hapa na ni kitu mbaya kabisa. Bure kabisa.
Hiyo kelele yenu toeni hapa, hiyo kelele yenu.
Hii mambo yote ni wewe umeniletea. Kama ungeniletea mambo yote
Kuja pande hii.
Endeni.
singekuwa nimefika hapa. Hii mambo yote ni wewe uliniletea.
Tokeni hapa kabisa.
Hii kelele yenu mimi sitaki kuisikia hapa.
Daktari.
Nisikiliza kwanza daktari.
Wakwenda kabisa.
Kwendeni kabisa.
Nisikiliza, huyu ni mzee mbaya sana.
Cameraman, songa kidogo.
Yaani bado umetoka ukafunga hapa.
Peana funguo ya gate.
Eh?
Ulikuwa unafunga gate ya nyayo kwa nini?
Kwa nini umeingia ukafunga?
Ni shamba boy amefunga.
Peana gate
Eh?
Mtu wa kazi ndio amefunga.
ya nyayo, shamba boy mgani? Wewe ndio ulifunga hii gate, fungua hii gate.
Amenifungulia nikatoka.
Na uende kabisa.
Haya, vile umefunga, fungua muende mtoke hapo.
Mimi
Sina toka, natoka na wewe.
Msinifuate hapa.
nataka kurudiana ule mzee wangu.
Enda mzee gani, kana hiyo baradhuli yako.
Huyo hatuwezi kurudia na yeye.
Mzee wangu wewe ni kitu mbaya kabisa. Hata sitaki mambo yako tena.
Huyo hadi ukubali.
Dume ambalo linakula mali ya dume mwenzake bure kabisa.
Kwa hivyo Bwana George, niweze tu kukuambia kwamba kazi bado ipo hapa.
Amen.
Usione kwamba umepata title deed ukapata kila kitu kiko sawa uanze kufurahi.
Hata bado
Tunaamini kabisa daktari, naamini utafuatilia kila kitu na we are very happy because at least umepambana hii shamba yote ameipata. Ndio ni kitu ambacho nimefurahia sana daktari. I believe hizo mambo mengine yote, mali yote ambayo yanaendelea kufuatilia, tutafuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi tutasaidika. Si ndio daktari?
Kila kitu ambacho na ndio maana nimekuambia usifurahi kwamba uko na title deed uende urelax.
Siwezi furahia, hata sijaamini na sijui kama ni fake ama ni sawa, lakini kwa sababu una nguvu ile umepewa na
Mimi kazi yote.
Daktari, tunakuuliza hii title iko sawa kabisa.
Hii title deed iko sawa na kazi ya kwanza hii ya leo tumemalizana nayo. Sawa. Kwa leo hii iko sawa. Hii unaweza ishika. Hii sasa ni yako. Hii ya leo tumemaliza na iko sawa kabisa.
Nakuamini, nakuamini daktari.
Thank you daktari, tunashukuru sana. Na George, unasema aje kuhusu daktari by the way?
This is just a God who has sent this man to help me, to help my family. Mungu nazidi kuomba tu akutumikie kama chombo cha kusaidia wengi.
So daktari, unaweza saidia mtu akiwa popote pale.
Shida yoyote ambayo mtu ako nayo akiwa mahali popote, missile narusha nikiwa mahali popote niko.
Unarusha missile.
Si umeona nimerusha missile, vitu zimerudi. Nimerusha missile, familia yako inaenda kufunguliwa. Narusha missile, ndoa yako utaipata.
Wow.
Narusha missile, magonjwa yote ambayo mtu yako nayo. Kila kitu shida. Si wewe nilikurushia missile sasa uko sawa, sasa unaona vile unang'ara.
Niko sawa. Niko sawa kabisa.
Hebu geuka, hebu ruka ruka kidogo. Ulikuwa umefungwa fungwa manyama, sasa hivi unaruka ruka hapa. Naruka ruka kama chiruku.
Ni kweli daktari. Daktari, asante sana. Mimi nashukuru sana, naamini kazi yako. Dr. George, usiwe na wasiwasi, at least now you've seen the progress. I'm very happy. So what I'll say bye bye till next time for now.